Aje watu wangu, how are you? How are you doing? Good morning. Not good morning, actually. Good afternoon, everyone. Hope you're doing good. I'm also doing fine, fine. Welcome again to my channel. If you're new here, karibuni sana. And if you're a returning subscriber, don't forget that I love you and appreciate your support. Your support, it's not for granted, okay? Yes, I love you and appreciate. So, kama uko hapa na unajua ya kwamba huja subscribe kwa hii channel yangu, make sure you take a step by subscribing. Subscribe, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified on time. Sawa sawa? Yes. Yes, niko na chai. Niko na chai chai. So, this fake DCI, I know you know who is this fake DCI. Huyu DCI ambaye anajiita Katana. He is a fake DCI mwenye analipwa na OCS. Na kitu yenye imetuma hata nijue ni fake ni hii hapa. So listen, listen to this carefully. Msikuje hapo kwa comments, oh, haujui ku explain, oh, sijui nini. Unajua nasoma comments zenu zote. So niko hapa ku clarify why this DCI is fake. You remember the time OCS alipeleka Senior Dave huko Lamu na akaweza kufungiwa. Aliajiri DCI ambaye ni fake. Na the reason as to why I'm saying he is fake, alikuwa venye alikuja na Senior Dave ndo awaletee waonane na ndugu zake na bibi yake pia, aliweza kumuingiza kule ndani. Venye alimuingiza huko ndani na akaonekana ya kwamba si kama anajua kufungua pingu. Okay? So IPOA Dennis had to take key ya pingu afungulie Dave 'cause huyu msee hajui kazi yake, hajui kutumia tools zake. Why? Why? Because ukishakuja na mtu kama unataka kumfungua pingu, I don't think you are supposed to give someone's key to open the pingu. Unafaa kuchukua we mwenyewe key zako ufungue nini pingu. Na hiyo ndo kitu yenye ilituma nijue huyu hata ajui kitu kama kazi ya polisi. No, huyu ni mtu wa kuajiriwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alipwe. Okay, hawa ni watu wenye wanapewa hongo. Na the other thing yenye ilituma bado pia nitambue ama ning'amue ya kwamba huyu DCI Katana ambaye anajiita hivyo ni fake ni time yenye walikuja kurecord. You know, there is need for documenting, of course. So hiyo time yenye walikuja kudocument wakiwa na hizo kamera, of course ni lazima wangekuja na cameras juu pia mafans tulikuwa tunataka kuona nani, Senior Dave. So they had to record everything and so that Senior Dave akishatolewa pia warecord. Alikuwa na fear camera. Kwa nini? Because hakukuwa anataka kuonekana sura yake. Na huyu ni msee mwenye pia ukiangalia on the other hand ni kama pia ako kimoja na kina Bravo na Charles. Reason behind Bravo and Charles, tangu Senior Dave ashikwe, tangu waende kule kwa studio ya Senior Dave na wakaweza kunyang'anya kina Elvis na kina Elvis 250K ndo waende wamnyang'anye, walikuwa na huyu mtu mwenye anajiita DCI Katana kwa hiyo studio. So he is there to represent Bravo and Charles.
Ninajua kuna mtu anajiuliza hapo, huyu umejua aje hizi mambo? Ninajua kuna mtu mwenye atani question pale kwa comment section. I know it. Yeah. This is what happened. Ile time yenye walienda, you remember Bravo hakukuwa amejificha sura. Na hao wase wengine pia hawakukuwa wamejificha sura. Ni huyu tu Katana venye alikuwa amejificha sura na mask nini nini, na alikuwa amevaa koti ya black. Nitawekea tu hapo kwa thumbnail. Yes. He is the same person representing Bravo and Charles. That's why Bravo and Charles, they are not talking anymore. Wamezima kuzima. Yes. Wamezima because they have someone to represent them. And that is DCI Katana. Alafu mtaniambia huyu Katana si fake aje? He is fake. He don't know how to open pingu. Hajui? 'Cause hizi si tools zake. I mean, alikuwa pale kuwa represent. That's why alikuwa amepelekwa kule ndo ajue madirector wa Senior Dave. Ndo hata akiwaona anywhere else atajua ni kina nani. Yes. Na alikuwa anapelekwa pale kwa hiyo studio ya Senior Dave ndio aweze kuwatambua sura. Ndio time ingine akiwaona asikuwe na question marks, who are they? Who are they working to? Yeah, you see, vitu kama hizo. That's why walikuwa wameenda na yeye kwa studio ya Senior Dave ndo atambue madirector wa Senior Dave wote. Yes. Yes. I know you will be questioning me. Ninajua tu ma questions zitakuja. How did you know? Oh, nini nini. You know? Na tunapenda kutumia akili mingi cause enyewe tumepewa akili za kutambua vitu. Cause huyu msee, mbona hii kikundi chote cha Bravo, including Bravo yeye mwenyewe, hakukuwa amejificha sura? Na hawa magaidi wake pia hakuna mwenye alikuwa amejificha sura. Enda kwa hiyo video, kama utapata mwingine alikuwa amejificha sura, then kuja hapa uni question. Yes. That's why nilikuwa nawaambia huyu DCI alikuwa ameajiriwa na OCS. He is fake. Yes, he is fake. Amelipwa afanye kazi, amelipwa na OCS afanye kazi yenye OCS anataka. And that's why hata time yenye walikuja wakampata huku kwa bedroom na yule msichana wa kupangwa, OCS hakukuwa na shtuka, OCS hakukuwa na worries. That's why hata akirekodiwa hakukuwa na shauku nini nini. Oh, OCS hakukuwa na hizo. Yes. This is how I know huyu ni fake. Kwa nini alikuwa anaogopa cameras? If it was him aulizwe, hangetaka arekodiwe. Alikuwa hata aseme cameras zizimwe. Yes. Ni venye walikuwa wameenda na watu hash. DCI Frederick, pia Epoa Dennis, wakasema achana na kamera nini zichukue. Then he had no otherwise. Alikuwa tu akubali tu cause akina DCI wangeweza kumquestion, why are you saying kamera zizimwe? Yes. Hivi ndivyo tulijua huyu ni mkola, huyu ni gaidi. Yes. Katana ni gaidi mkubwa kama wengine, kama kina Bravo na Charles and all those goons. Yes. Wako kimoja na Bravo. Yes. So anyway guys, hakikisha una subscribe, hakikisha una like hii video, hakikisha una share, hakikisha una hit notification bell so that anytime I upload you get to be notified.
On time. Asanteni sana kwa kuwatch hii video. I love you and appreciate your support. I don't take it for granted. Nawapenda sana sana sana. Bye bye. Till next time, I have to say bye.